Tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuambiane nafanya nini? Na kupenda nzuri sio ile ya pididi. UPIDIDY hapana. Sisi je, tuna vifua? Mafriji yetu yanagandisha? Tukipewa maneno tunabaki nayo. Sisi leo mambo yetu katika familia zetu hayapo ukweni. Mambo yetu na familia zetu na wake zetu, kama mtu anajiweza ndani hajiwezi, hayapo saluni. Wewe unakaa hapa na kanzu yako nzuri na koti lako. Habari kama wewe hujiwezi ndani, watu saluni wanafanya nini? Sisemi hujiwezi katika lipi, lakini mshanielewa. Tumeelewana jamani eh? Sasa lazima tuwe na vifua. Lazima mafriji yetu yafanye nini? Yagandishe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala almuhibbi haram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad, ningependa leo tuishi na maneno ya Mtume Muhammad. Hadithi hii imepokelewa katika pokezi tofauti. Pokezi la kwanza limepokelewa na Anas ibn Malik, khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mtume Muhammad, na sababu ya utumishi wake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina, Maansar kila mmoja kwa nafasi yake alijitahidi kupeleka chochote alichokuwa nacho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mama yake na Anas ibn Malik maarufu kama Ummu Sulaim. Yeye hakuwa na cha kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichoona yeye anaweza kumkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kijana wake Anas ibn Malik. Akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala, hadha unaisun yakhdimuka, hiki ki Anas hiki kitoto changu hiki, ya Rasulullah, kitakutumikia kitumetume. Akawa Anas ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wasia wa kwanza ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Anas ibn Malik, mtoto wa Ummi Sulaim. Na Ummu Sulaim ana historia kubwa sana. Historia yake yeye na Malik ibn Nadri, mume wake wa kwanza, na yeye na mume wake wa pili Abu Talha, ambaye alipata tabu katika kumpata Ummu Sulaim. Alienda baada ya kifo cha Malik ibn Nadhir kutaka kumuoa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim akamchomolea, akampiga kibuti. Akamwambia Ummu Sulaim, mimi nimetazama katika wanawake nimekuona wewe. Ummu Sulaim akamwambia, sikiliza bwana, mimi nina kijana wangu bado mdogo, akishakuwa akiweza kusimama katika majalisi nitakubali unioe, niache. Basi mwamba akavumilia, akasubiria Anas ibn Malik afanye nini? Alipokuwa ile stage anaweza kusimama katika majalisi, mwamba akarudi tena kwa Ummu Sulaim, sasa lile jambo letu vipi? Kavumilia miaka, kapewa muda. Sisi leo ukipewa muda kidogo tu unaona tabu. Mwamba akapewa nini? Muda. Na kweli kavumilia. Kufika wakati ule, anamwambia Anas, anamwambia mama yake Anas ibn Malik, lile jambo letu vipi? Anamwambia, inna rijalan amthalaka mimman la yurad, hakika wanaume mfano wako wewe sio mwanaume ambaye akiweka ndoano katika bahari ndoano irudi bila samaki.
Walakinnaka rajulun kafir, lakinnaka rajulun, lakini wewe sio Muislamu. Fa idha aslamta aj'alu islamaka li mahra, ukislimu nitaufanya Uislamu wako kuwa ndio nini? Mahari yangu. Sisi leo wazee wa milioni 1.5, milioni ngapi? Milioni 2. Hata mashehe kuna kipindi wanashindwa kuoa. Basi Abu Talha akafanya nini? Akasilimu, akamchukua Ummu Sulaim. Na Ummu Sulaim alifanya kazi kubwa sana ya kumpika Abu Talha kutoka katika hali ya ushirikina kuja kuwa katika watu ambao wakimwambia Mwenyezi Mungu jambo lao Mwenyezi Mungu analikubali. Kutoka katika hali gani? Hali gani? Kuja katika hali gani? Ya uwalii. Kazi hiyo anaifanya nani? Anaifanya mwanamke. Wanawake wetu wa sasa wanaweza? Sisi ndio arijalu qawwamuna ala nisa, ndivyo sivyo? Lakini zamani ilikuwa kuna wanawake wanafanya nini? Wanakutoa katika bangi kabisa, wanakutoa katika shisha, wanakutoa katika mikeka, unakuwa nani? Waliyu min awliya illah. Na ndio siku moja wakati Abu Talha anatoka na mkewe Ummu Sulaimu anaenda katika vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya vita, njiani wanarudi, Ummu Sulaim ameshikwa na uchungu, anataka kujifungulia njiani. Abu Talha akamchukua mke wake akamweka pembeni, akanyanyua mikono kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Allah, wewe unajua kwamba mimi napenda mtume akitoka kwenda vitani nitoke naye, na akirudi kutoka vitani nirudi naye. Waqad asabani ma asabani, yaliyonikuta ni haya, mke wangu anataka kujifungulia njiani. Allahumma hbisha, Allah subhanahu wa ta'ala mzuie, ukate uchungu. Vitabu vya riwaya vinasema Abu Talha hajashusha mikono yake chini, isipokuwa mke wake anamshika, anamwambia mume wangu, qad dhahaba anni ma kuntu ajid, uchungu umekata, tuendelee na nini? Na safari. Kutoka katika nini? Katika ushirikina kuja katika nini? Tuna kazi sana ya kukilea kizazi cha wakina mama, kazi tunayo. Ukawa wasia wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Anas, ya Anas la tufshi sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. We Anas, jitahidi uwe na kifua. We Anas, jitahidi uwe na nini? Sisi je, tuna vifua? Mafriji yetu yanagandisha? Tukipewa maneno tunabaki nayo. Huu ndio ujumbe wa Anas ibn Malik kutoka kwa nani? Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kijana wa miaka 10. Hadhara hii walioshiriki kuiandaa wengi ni vijana. Kijana wa miaka 10 anaambiwa wewe usitoe nini? Mama yake siku moja alimuuliza, ulikuwa wapi? Nilikuwa nina jambo, Mtume kanituma. Jambo gani alilokutuma Mtume? Akamwambia, ya ummi, wewe mama yangu, ma kuntu liufshia sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siwezi kutoa siri ya nani? Si tunaweza? Tunaweza. Wakati wa fathu Maka, Mtume kamdokeza Bibi Aisha kwamba tutakuwa na fathu Maka, tutaenda kuukomboa mji wa Maka. Abubakar anakuja katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuta maandalizi yasiyokuwa ya kawaida. Anamuuliza mtoto wake, binti yake, ya Aisha, ewe Aisha, naona kuna maandalizi katika nyumba ya Mtume yasiyo ya kawaida. Mtume ana mwelekeo gani? Ana jambo gani? Aisha anamwambia baba yake mzazi, ma kuntu liufshia sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baba yangu Abu Bakri, khairu rajulin tala'at alayhi shamsu ba'da rasulillah, fasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min arimi dhannu alhamama wa dhannu alankabut ala khairil bariyati lam tansij wa lam tahumi wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an 'alim min al-utumi.
Sallu ala nabi. Sallallahu alayhi wasallam.
Fasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima. Fasidqu ni Rasulullah wasiddiqu Abu Bakri. Lakini Aisha anakataa kumwambia baba yake mzazi mwelekeo wa mume wake. Sisi leo mambo yetu katika familia zetu hayapo ukweni, hayapo ukweni. Mambo yetu na familia zetu na wake zetu, kama mtu anajiweza ndani hajiwezi, hayapo saluni. Wewe unakaa hapa na kanzu yako nzuri na koti lako, habari kama wewe hujiwezi ndani, watu saluni wanafanya nini? Sisemi hujiwezi katika lipi, lakini mshanielewa. Ahabbaka Allah, Mwenyezi Mungu akupende. Tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuambiane nafanya nini? Penda. Na kupenda nzuri sio ile ya pididi. UPIDIDY hapana. Yuzita khaira ufita shar. UPIDIDY hapana. Tumeelewana jamani eh? Sasa lazima tuwe na vifua. Lazima mafriji yetu yafanye nini? Yagandishe. Huu ndio wasia wa nani? Sasa Anas kapokea nini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nikae nimkaribishe Sheikh wa wilaya. Anas amepokea maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujifanyie tathmini. Anas anasema Mtume amesema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kila mmoja akae nyumbani kwake ajifanyie tathmini kwenye maneno haya. La yu'minu maana yake nini? Haikamiliki imani ya yoyote mmoja wenu hatta yuhibba li akhihi, mpaka apende kwa ajili ya ndugu yake Muislamu, ma yuhibbu, chochote kile anachokipenda kwa ajili ya nini? Unapenda kuwa na mke mzuri, basi mpendelee ndugu yako Muislamu nawe awe na mke mzuri. Unapenda kuwa na gari zuri, V8, mpendelee ndugu yako naye awe na nini? Unapenda kushinda katika uchaguzi, mpendelee ndugu yako naye pia afanye nini? Ashinde. Haya yanayoendelea yanaashiria nini? Imani yetu imekamilika haijakamilika? Ahibba li mpendelee nani? Ndugu yako Muislamu kile unachokipendelea katika nini? Unapomfanyia ndugu yako Muislamu figisu, we imani yako imekamilika? La yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya yoyote mmoja wenu hata yuhibba, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu ma chochote kile. Wama waman tufidani ma'an kulla al-umumi ya akhi fasma'a. Ndugu zangu, tuko mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko mbali kabisa. Ni wakati wa kujitathmini, ni wakati wa kuchukua hatua za kujiletea mabadiliko. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma, mpaka tubadilishe yaliyomo katika nini? Katika nafsi zetu. Wazuri katika mavazi, wachafu katika mioyo. Tunanukia katika hadhara, tunanuka katika nafsi. Lazima tubadilike. Tunachekeana, tunaharibiana tukipeana migongo. Tubadilike Waislamu, tubadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma hatta. Wallahi, hadithi hii moja pekee yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inavunja hasadi zote.
Inavunja fitna zote, inawafanya Waislamu wawe kitu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba ma yuhibbu. Inatia mashaka mpaka ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Kuna mtu mmoja alikuwa na vitofali vyake, alikuwa anajenga uzio wake. Ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja katoka kaenda kumshtaki, kajenga bila kibali cha nini? Cha ujenzi. Yaani mtu kajikusanya na vitofali vyake 30, anatengeneza tu pale kinini, kiuzio kidogo tu, kaenda kufanya nini? Kushtakiwa na nani? Ndugu yake, baba mmoja mama. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba ma yuhibbu. Sheikh wa wilaya nakukaribisha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.